Sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye. Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote. Hiyo ni kazi ya makocha na viongozi, wao ndo wanajua naye anakuja nani haje. Kwa mimi napewa tu taarifa, nenda kamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi, baba yake mzazi. Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto, amekuwa amekwenda kujitegemea, ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah ALLY Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende, na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo deal ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza bwana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
Kingine lakini hapa tuzungumzie.